Bado tunaendelea na zile sherehe za ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, na kama tunavyoongozwa na masomo yetu ya leo, katika somo la kwanza tunamuona Mtume Petro bado anaendelea kuwahimiza watu watubu na kubatizwa kama mwanzo majumuiya ya mwanzo. Na hasa katika kuongozwa na somo la Injili, bado Kristo mfufuka anaendelea kuwatokea watu, anaendelea kudhihirisha kwamba amefufuka katika wafu. Na leo tunamuona anavyomtokea Mariamu Magdalene katika somo la Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 11 hadi ya 18. Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulikomweka, nami nitamuondoa. Yesu akamwambia Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalene akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amewaambia hayo. Neno la Bwana. Ndugu zangu, katika tafakari hili ya somo la Injili, tunaona bado makundi mbalimbali ya watu. Kundi hili likiongozwa na Mariamu Magdalene bado wana kiu, wana ile shauku ya kumtafuta Bwana, shauku ya kumtafuta Kristo ambaye ameshafufuka. Lakini naye Kristo anatuuliza na sisi leo, je, bado tunamtafuta? Na kama tunamtafuta bado, tunamtafuta wapi? Tunapojua kwamba ni wapi pa kumtafuta, inakuwa ni rahisi, lakini tukiwa bado tunarudi kule kaburini, tunaenda kujihakikishia kwamba kwa kweli ni kweli hayupo. Sasa ameshatuahidia kwamba tutakutana naye Galilaya, na ameshatutuma tukawatangazie watu namna hiyo. Ndugu zangu katika Kristo, katika hizi shamra shamra za sherehe za Pasaka za ufufuko, tunapoanza na sisi kuanza maisha mapya, maisha ya ufufuko, Kristo anatuuliza tunamtafuta nani? Na kama tunamtafuta yeye, tunamtafuta ili nini? Tukiangalia masomo yote ya tangu Jumatano ya Majivu mpaka ile siku ya Ijumaa Kuu, neno kwamba Kristo anatafutwa lilikuwa sana linaonekana. Na sasa je, makundi mbalimbali wanamtafuta Kristo? Je, wote walikuwa wanamtafuta kwa lengo moja? Kuna ambao walikuwa wanamtafuta ili watafute neno la kumtega ili wamkamate. Kuna ambao walikuwa wanamtafuta ili waweze kupata faraja kwa yale mafundisho yake, wakijua kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, yeye ni uzima na yeye ni uhai na yeye ni maji yale yaletayo yanayotuliza kiu ya kweli. Lakini pia wako waliokuwa wanamtafuta kwa sababu labda kwa namna moja au nyingine walishahudhuria, akawalisha mkate. Kwa hiyo wanajua tukiwa na huyu Bwana tutakula mikate. Lakini mimi na wewe ndugu yangu tunamtafuta Kristo siku hii ya leo. Tunataka kumweleza nini? Tunataka kumwambia nini? Katika maisha yetu ya kawaida tunatembea na mambo mengi, taabu nyingi, shida nyingi, matatizo yetu mengi, lakini je, tunamtafuta yeye Kristo ambaye anasema Tumpelekee mizigo yetu tuliyo nayo? Au tunamtafuta kwa ajili ya kupata mkate? Au tunamtafuta kwa sababu ya kutaka kupata maneno ya kumshtaki? Au tunamtafuta mimi na wewe ili kufanya nini? Ndugu zangu katika Kristo, Mariamu Magdalene katika kulia kwake na kusikitika kwake anapata jibu kwa malaika hawa, basi kwamba Bwana amefufuka na hajaibiwa. Na ukweli ni kwamba amefufuka katika wafu na ameshinda mauti. Nasi basi kama tunamtafuta, tujikabidhi kwake moja kwa moja bila kusita, na yote tuliyo nayo tuweze kumwamini na kuwa kama Mtume Petro anavyotuambia katika hili somo la Injili, la somo la tafakari katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2 aya ya 36 hadi 41 kwamba tunapoamini tubatizwe na tuweze kusimama katika Kristo ambaye ameutoa uhai wake kwa ajili yetu. Niendelee kuwatakia ni sherehe za Pasaka za kufufuka Mwokozi wetu. Tuishi katika haya mapendo, tuyaeneze na tueneze hiyo habari, na tuishi katika ukweli ambao siku zote utatuweka huru. Bwana amefufuka kweli kweli, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.